Sasa mafunzo haya pamoja na wale ambao wametangulia kwenda field, waliotangulia kipindi cha mwanzoni wale, yatatusaidia manispaa kuwa chachu zaidi na wenzetu wa Mbeya vile vile kuwa chachu zaidi katika kuendeleza utaratibu wa upangaji wa mipango shirikishi pamoja na utekelezaji kwa maendeleo endelevu ya wananchi wetu na taifa kwa ujumla. Katika hali ya kawaida, kama mwananchi ameshiriki katika kupanga na kutekeleza na kusimamia na mambo ya namna hiyo, mwisho wa siku tunapozungumzia hata ule uendelevu wa mradi au utunzaji wa mradi, basi itakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kipo rohoni mwake, sio kitu cha kutafuta. Kwa hiyo na imani kwamba kwa jinsi tunavyokuwa tunaendelea mwaka hadi mwaka, mafunzo haya yatakuwa yamesaidia kuweza kuwafanya wananchi wetu wakazi wa mkoa wa Singida pamoja na ndugu zetu wa Mbeya kule kushiriki kikamilifu katika upangaji, utekelezaji pamoja na kutunza miradi kwa uendelevu na kwa maisha na ustawi wa wananchi kwa ujumla wake. Nipende kuwashukuru wawezeshaji. Darasa lilikuwa limechangamka. Wewe umefika leo tu, lakini darasa kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya leo lilikuwa liko active muda wote kuhakikisha kwamba anachukua kile ambacho kinafundishwa. Si hilo tu, natarajia kwamba tutakapotoka hapa sasa, kwa sababu nakumbuka siku ile kila mmoja aliuliza matarajio yake yako namna gani. Nadhani kila mmoja atakuwa ametimiza matarajio yale aliyoandika siku ile, ingawa hawakuweza kuyaonyesha hapa, lakini nadhani itakuwa kila mmoja anaona wakati anaingia hapa na wakati anatoka kuna kitu ambacho ametoka nacho kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Kwa hiyo ni washukuru vile vile watu ndugu zetu wa Helvetas kwa kubuni na kufikiri kwamba mafunzo haya yanaweza akawa muhimu na ni muhimu kwa maendeleo ya watu, naweza akawa chachu katika kusaidia kupanga na kutekeleza shughuli zetu. Tunawashukuru kwa kutushika mkono manispaa. Na kimsingi tuahidi kwamba katika utekelezaji wa pamoja sasa, sababu jaribu kuangalia concentration ya shughuli nzima jinsi ilivyokuwa, chuo, wakufunzi waliobobea, sisi wenyewe na sisi ambao tumejazwa hayo maarifa, na nyinyi wataalamu ambao mmejazwa hayo maarifa, na wale ambao wametangulia, naamini kwamba tukiwa na teamwork, ushirikiano wa kuweza kwenda kama jeshi moja kwa wananchi wetu, mambo yetu yataenda vizuri. Niendelee kusisitiza kwamba kwa kuwa nimeambia kwamba mmeandaa mpango kazi, basi mpango kazi huo ukatekelezeke.
Hizi action plans tulizozitengeneza leo, mpango kazi tukautekeleze, kwa sababu ndio utakaoonyesha kwamba tulichojifunza kilikuwa na substance, kilikuwa na mantiki. Alisema mdogo wangu Jonas, value for money. Value for money inatokana na kwamba tumeinvest kiasi gani na outcome yake kiasi gani. Kwa hiyo tunalinganisha tunachopata na tulichowekeza. Tukiona tunachopata ni kidogo, tunasema ni less, there is no value for money. Kwa hiyo idea yangu na ni imani yangu pamoja na taasisi yangu ninayotoka ambayo inatoa mafunzo kwamba tutaitendea haki hii nafasi ambayo tumepewa, tukatekeleze hizi. Na niombe Mheshimiwa mgeni rasmi, bajeti za 24 na 25, 25, 26 hebu zika reflect hii O&OD. Yaani tutegemee plan tutakapokuwa tunaiona tunaisoma tuone kama kuna component ya O&OD. Tutakuwa kwanza tumeitendea haki halmashauri, lakini tumejitendea haki sisi wenyewe, lakini hata hao wafadhili watakuja tena, wanaweza wasije kwa O&OD wakaja na kitu kingine kwamba wakiwa support mnafanyaga kwa sababu mmewahi kufanya. Kwa hiyo itatusaidia na sisi kama nchi pia kuongeza watu ambao wanatushika mkono.
Yale ambayo tumejifunza hapa Kama ambavyo tuliona umuhimu wa kufika na kuhudhuria ya mafunzo, pia tuone umuhimu wa kwenda kuyatumia haya tuliyojifunza hapa kule tunaporudi, kwa sababu hizi siku tatu zitakuwa valueless kama kile ambacho tumejifunza hapa hakitotumika kule. Kwa hiyo tunaomba sana kule tunakoenda tukajifunze, na namna nzuri ya kuspread haya mambo ni kwanza wewe mwenyewe ambaye umejifunza na kuelewa huku kuanza kufanya kwa mfano. Wewe ukianza kufanya kwa mfano, kuna mtu ataona umefanya kitu ambacho kiko successful kupitia mafunzo hapa, ni rahisi kumwambukiza ile knowledge ambayo umeipata huku. Lakini ukitoka huku wewe ukawa hau apply kile ulichojifunza huku, alafu ukataka kumwelekeza mtu mwingine, mtu mwingine hawezi kuona thamani ya kile ulichojifunza huku. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza, kabla hatujaanza kuanza kuambukiza watu wengine, tuanze kufanya kwa mfano. Tukiweza kufanya kwa mfano, ni rahisi mtu mwingine kuambukizwa kile ambacho tumejifunza huku.